Mwenyekiti wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF Anne Makinda ametoa wito kwa viongozi wa halmashauri za wilaya nchini kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili kuweza kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Makinda ametoa wito huo katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa wakati wa uzinduzi wa huduma za madaktari bingwa chini ya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Nswima Ernest anayo taarifa zaidi.
Ni uzinduzi wa huduma za afya zinazotolewa na madaktari bingwa hapa nchini chini ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Akizungumza katika hafla hii, mwenyekiti wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Anne Makinda amesema wakati umefika kwa viongozi wa halmashauri za wilaya kuanza kutoa hamasa kwa wananchi ili wapate uelewa kuhusu mifuko ya bima ya afya na malengo yake.
Sasa ni muhimu sana ndugu zangu, tuache utani wa maisha. Sasa hivi mambo yamebadilika. Sisi bima ya afya hatufanyi biashara. Sisi kusudio letu na kusudio la serikali ni kuhakikisha wananchi wanatembea popote pale wakijiamini kwamba nikiwa mgonjwa nakwenda kutibiwa. Sio unakuwa mgonjwa unakuwa mnyonge, unakaa nyumbani, huna la kufanya, mawazo yako yote makubwa ya kujiendeleza hayawezekani kwa sababu uko hoi bin tabani.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huu, mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven amesema njia sahihi kwa jamii kukabiliana na ukosefu wa fedha wakati wa matibabu ni kwa kujiunga na mifuko hii ya bima ya afya, huku kaimu mkurugenzi wa NHIF Daktari Aifena Mramba akielezea umuhimu wa bima ya afya.
Ni agizo kwamba sasa na hasa kipindi hiki cha mavuno tuweke, tukandamize kila mwananchi ashawishiwe akate bima ya afya.
Kila mwanachama wa NHIF anastahili kupata huduma sawa sawa na mwingine, ikiwa ni pamoja na huduma hizi za madaktari bingwa. Hivyo, katika maeneo ambayo hayana madaktari bingwa, mfuko unafanya utaratibu kama huu kuwapeleka madaktari hao ili wanachama wa maeneo hayo na wananchi wote kwa ujumla waone thamani ya uwepo wa chombo hiki cha kitaifa.
Kutoka hapa katika viwanja vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.